Tulipo hapa tupo katika markaz ya Masjid al-Qaddafi, na juu hapa tulipo ni katika ofisi ambayo inashughulikia masala na mambo mbalimbali yanayohusu dini yetu ya Kiislamu, ofisi ya Shekhe wa mkoa wa Dodoma. Tukizungumzia Masjid Gaddafi. Kwa nini msikiti huu umeitwa Masjid Gaddafi? Umeitwa Masjid Gaddafi kwa sababu mfadhili wake mkuu na mjenzi wa msikiti huu umejengwa chini ya taasisi ya The World Islamic Call Society ya nchini Libya, au Jamiiyatu Dawati Islamia Alalamiya, kifupi tunaita WICS, yani World Islamic Call Society ya nchini Libya. Taasisi hii iliasisiwa na mwenyewe kiongozi wa viongozi wa Kiislamu duniani Kanal Muammar al-Gaddafi, Mungu amrahamu na amkunjulie pepo yake insha Allah. Taasisi hii mwenyewe mlezi aliyoiasisi ni mwenyewe Muammar al-Gaddafi. Taasisi hii kwa ushirikiano inafanya kazi chini ya taasisi za Kiislamu, inafanya kazi kwa kushirikiana na taasisi za Kiislamu duniani ikiwepo Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA kipindi cha uhai wa Muammar al-Gaddafi. Taasisi ya World Islamic Call Society imefanya mengi sana duniani au mataifa mbalimbali, lakini naomba nizungumzie moja ya kazi yake ni kueneza dawa, yani watu wafahamu itikadi ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini wao ndio waliojenga msikiti huu kwa ombi lililopelekwa na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa. Na kipindi anapeleka ombi hili nchini Libya, sisi tulikuwa kule ni wanafunzi wa chuo kikuu pale nchini Tripoli, Libya, ambapo ndani ya chuo hicho ndio makao makuu ya taasisi hiyo ya World Islamic Call Society, ambayo mkurugenzi wake mkuu alikuwa anajulikana wa kimataifa anaitwa Ahmad Muhammad, Dr. Ahmad Muhammad Sharif. Alipokuja hayati Rais Benjamin William Mkapa, alifikisha ombi lile la kutaka kujengewa msikiti makao makuu ya nchi. Yani makao makuu ya nchi yanajulikana kuwa ni Dodoma toka kipindi cha Mwalimu Mheshimiwa Rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini Mheshimiwa hayati Rais Benjamin Mkapa alipata ombi kupelekewa na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa naye pia Mungu amrehemu na amkunjulie pepo yake, almarhum Musa Nkangaa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Naye Musa Nkangaa alipata kupelekewa ombi kupitia kwa viongozi au kutokana na viongozi wa Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Dodoma, na viongozi mashuhuri hapa mkoani Dodoma, wazee wetu wakaona kwamba tuna haja ya kuwa na msikiti mkubwa, msikiti wenye nafasi, msikiti ambao utakuwa una parking ya kutosha, msikiti utakuwa una fakati za kutosha kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya ibada na mahitaji ya waumini na mahitaji ya wageni. Kwa kuwa mkoa wa Dodoma ni mkoa unaojulikana kwamba upo katikati ya nchi ya Tanzania, hivyo wageni wanaotoka kona yoyote ya Tanzania na nje ya Tanzania basi aghlabu sana hufikia Dodoma. Ukiangalia mikutano mikuu ya CCM au Chama cha Mapinduzi, lakini ukiangalia mikutano mikuu ya bunge, lakini pia vile vile bunge letu, lakini ukiangalia halmashauri kuu hizi na mikutano mingine chungu mzima, hii mikutano yote inakuwa haifanyiki isipokuwa Katikati ya nchi, ili watu wengine wanaotoka sehemu mbalimbali wasiweze kuathirika kwa safari wala kuumia kutokana na umbali wa kwenda kufanyia kikao mahala pengine pasipokuwa katikati ya nchi au katikati ya nchi ambapo ni Dodoma, katikati ya nchi ya Tanzania. Kwa mantiki hiyo basi, msikiti huu uliwekwa kwa lengo kwanza kuimarisha makao makuu, lakini pili kuwa ndiyo kitivo au kitovu cha nchi, makao makuu, lakini pia ndiyo katikati ya Tanzania, lakini ni sehemu ambapo inapokea wageni wengi. Kwa hiyo wageni wanapokuja kutoka sehemu mbalimbali wasipate tabu katika kufanya ibada zao. Wanapotaka kufanya ibada, wafanye ibada mahala palipokuwa sahihi, mahala palipokuwa salama, mahala penye nafasi, mahala penye utulivu. Na ndio maana hawa wazee wetu walikaa wenye uchungu na dini yao, lakini wenye uchungu na nchi yao, lakini wenye uchungu na mkoa wao, wakapeleka ombi kwa Mheshimiwa aliyekuwa mkuu wa mkoa Musa Mkangaa, na Musa Mkangaa akalipeleka kwa Mheshimiwa Rais hayati Benjamin William Mkapa, na hayati Benjamin William Mkapa ndiye aliyeomba kupitia serikali ya Libya na taasisi kuu ya Waislamu World Islamic Society kwamba msikiti huu ujengwe hapa Dodoma ili ukidhi mahitajio ya watu wengi na mahitajio ya waumini wa dini ya Kiislamu wenyeji pia vile vile mpaka wageni. Ndipo ombi lile akalikubali Mheshimiwa Rais kiongozi wa Libya Kanal Muammar al-Gaddafi, na akalipokea kwa mikono ya miwili, na hapo ndipo haraka akatoa amri kupitia ile taasisi inayoshughulikia shida manufaa ya Waislamu World Islamic Society ishughulikie swala la kujengwa msikiti Dodoma kwa ombi na kwa heshima ya rais mwenzie hayati Benjamin William Mkapa. Ndipo msikiti ulipofanikishwa kujengwa, na mimi kama imamu mkuu na kama shekhe wa mkoa ndipo kipindi hicho nimemaliza masomo chuo kikuu huko huko Libya mwaka 2007, nikarejea nchini Tanzania na nikapata tayin, yani kuajiriwa kule Libya kwamba kuwa mimi ndio niwe msimamizi na mlezi mkuu wa kituo hiki na kukisimamia kipindi ambapo bado wa Libya walikuwa wanaendelea kukilea kituo hiki ambacho kimefunguliwa mwaka 2010. Mgeni rasmi wa ufunguzi wa kituo hiki au msikiti huu alikuwa ni rais wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, kushirikiana na viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, wote nchini mpaka Zanzibar, lakini wageni wa nchi za karibu, mfano Rwanda, Burundi, mamufti wake walikuwepo, na wageni wengine kutoka Masri na wengine kutoka nchini Libya, akiwepo Dr. Ahmad Muhammad Sharifu, mkurugenzi wa World Islamic Call Society wa kimataifa kipindi kile kabla ya kuanguka utawala wa Kanal Muammar al-Gaddafi. Mpaka mwaka 2010 msikiti tuliendelea kusimamia na kulea katika malezi bora kwa ushirikiano wa World Islamic Call Society na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Nakumbuka kipindi kile pia mkurugenzi Nur Ali Izz aliambiwa na Dr. Ahmad Muhammad Sharifu kwamba wewe ndio mkurugenzi hapa Tanzania wa World Islamic Call Society, na taasisi makao makuu ya taasisi ilikuwa Dar es Salaam Upanga. Lakini Dr. Muhammad Ahmad Sharifu alimwambia kwamba mkurugenzi zaidi ni huyu shekhe imamu mkuu wa msikiti huu, kwa sababu yeye ndiyo yupo katika kituo tulichokijenga na yeye ndiye anayesimamia majukumu haya. Kwa hiyo wewe jukumu lako ni kusaidia kwamba kunahitajika nini, kuna changamoto gani, unaona, uweze ili msikiti kuishi katika hali iliyokuwa nzuri.
Baada ya mwaka 2011, mashallah alhamdulillah, ndani ya msikiti hapa kuna msikiti kama msikiti wa kuswalia kina baba na kina mama, unabeba unachukua watu kama ikiful mpaka nje wanaweza kafika watu ni 4,000 au 5,000 mpaka 6,000. Kwa mfano siku za ibada ya siku za Idi mpaka 7,000 watu wanaswali hapo, na kuna full na kuna jaa. Kwa hiyo msikiti kama msikiti unatumiwa na watu wengi, na kitu chochote kinachotumiwa na watu lazima kiwe inakwenda mahala kunahitajika ukarabati. Na mfumo mzima wa ukarabati ni sehemu zote ambazo zinatumika na waumini na watu, na kama tulivyozungumza kwamba msikiti huu wanaswali wageni, wanaswali wenyeji, kwa sababu ni msikiti uko makao makuu ya nchi, lakini ni msikiti ambao uko njiani kabisa katika barabara ya Singida Road, barabara ya Mwanza Road, barabara ya Shinyanga Road, barabara ya Rwanda, barabara ya Burundi, barabara kuu ambayo pia mabasi na magari makubwa yanapita kuelekea nchi za jirani. Kwa hiyo hawa wote wanapojisikia wanataka kufanya ibada, wanasimama Masjid Kadafi, wanafanya ibada zao kwa nafasi na parking ya magari yao safi kabisa. Na ndio maana wakati wa ufunguzi wa msikiti huu uliambiwa huu msikiti unafunguliwa, lakini msikiti unatakiwa kuwa wazi masaa 24 ili ukidhi haja za wale wanaotaka kuutumia msikiti. Usiwe ni msikiti wa kufungwa fungwa tu, na huduma zake zinatakiwa ziendelee masaa 24. Walillahi alhamdu, tunamshukuru Kanal Muammar al-Gaddafi, tunamshukuru Dr. Ahmad Muhammad Sharif, mkurugenzi mkuu wa kimataifa wa World Islamic Council Society. Tunalishukuru Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA waliowapokea World Islamic Council Society na wakawapa moyo mmoja wa kufanya nao kazi na wakaruhusu kufanya mambo yao kwa uhuru, pasi na kuwekewa kizingiti chochote, na wao wakawa nyuma Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kuisaidia World Islamic Council Society ili iweze kufanya kazi zake. Lakini sasa baada ya kuanguka utawala wa Kanal Muammar al-Gaddafi, hapo msikiti kidogo umeyumba. Umeyumba kwa sababu serikali iliyoingia madarakani kwanza mpaka leo haina maelewano. Kumekuwa kuna serikali za kimakabila, kumekuwa kuna serikali mara za mpito 2, 3, 4, vita haishi. Imefika mahala hata uchumi wa Libya wenyewe umeporomoka. Kwa hiyo ikafika mahala hata zile nchi ambazo zilikuwa zikihitaji msaada wa Libya, vile vituo ambavyo vilikuwa vikihitaji msaada kutoka serikali ya Libya vimekuwa sasa hali zake nazo zimekuwa dhoofu, zimekuwa taabani, zimekuwa hazijiwezi sasa. Na si Dodoma wala sio Tanzania tu, ni nchi nyingi, Burundi, Rwanda, Uganda, ukiangalia huko Malaysia, ukiangalia Indonesia, ukiangalia Guinea Conakry, ukiangalia hata huko uzunguni huko Uingereza ambacho kuna chuo kikuu cha kutoa shahada za masters ambapo Muammar Gaddafi aliweka kule. Lakini ukiangalia Benini, ukiangalia Chadi, ukiangalia Sudani, yani sehemu zote yule bwana alizotenda kheri, zile kheri zimekuwa zinayumba kwa kutokana kwamba serikali yenyewe na mtu aliyekuwa na thamini sasa hayupo madarakani, lakini serikali yenyewe bado haiko sawa. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu mwisho wa kufanya ukarabati wa msikiti huu ulikuwa ni mwaka 2011, ambapo msikiti umefunguliwa mwaka 2010. Kwa mwaka 2011 mwishoni ndio ilikuwa ukarabati mkuu wa msikiti huu. Na kiukweli msikiti huu unatakiwa kila mwaka uwe na ukarabati, kwa sababu ni msikiti ambao wenye population ya watu kubwa, wenye mafuriko ya watu. Na sasa tunaingia katika msimu mkuu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo watu wanakuwa wengi wengi wengi, hususan hizi siku za Ijumaa ndo usiseme. Kwa hivyo ndugu zanguni, tumelizungumza hili, tunatangaza, tunabainisha na tunaweka wazi biashara njema ambayo wewe mja, mimi na wewe na mwingine tunaweza tukatangaziana, tukahamasishana kufanya biashara hii nzuri, biashara ambayo huwezi ukakasirika, huwezi ukapata hasara, zaidi ya kuwa wewe ni mwenye kuingiza faida. Ni biashara ya kufanya na Allah.
Tabaraka wa taala. Kama ni mkopo, ni baina yako wewe mja, unamkopesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo si biashara nyingine, ni biashara ya ukarabati wa nyumba hii ya Mungu. Maana msikiti huu sio Muammar Gaddafi, Muammar Gaddafi yeye ameujenga tu, lakini kawajengea waumini gani? Kawajengea waumini wa nchi ya Tanzania, lakini pia waumini wa mkoa wa Dodoma. Lakini tunaitangaza biashara ya watu wote kwa sababu wageni, wenyeji na wengine wote, hii biashara kila anayeguswa ambaye ni mu'min anatakiwa ifanye kwa moyo safi, na yeye kheri hii pia mtangazie mwingine, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man dalla ala khairin kafailihi, yoyote mwenye kumjulisha mwenzie jambo la kheri akalifanya, hata yeye asifanye, na yeye anahesabika kana kwamba naye amefanya lile jambo la kheri. Kwa hiyo heshima alaikum, tujitokezeni, tumeazimia, nia tunayo, ari tunayo, nguvu kama Waislamu tunayo. Kwa hiyo tutumieni nguvu zetu kwa ajili ya kuwekeza akhira yetu katika hili jengo ambalo sasa tumeanza ukarabati na wakandarasi wameshapita kila mahala, kila kona, kila pembe kwa ajili ya kuangalia upande kama mtakavyoona au mlivyoona, upande wa madirisha wameshafanya survey, wameangalia upande wa rangi, mkandarasi wa rangi ameangalia, upande wa juu kule kwenye lile tungi, yale matungi wameshatazama, ambapo kidogo pana hitilafu, zile pipe za kupitisha maji zimeziba. Kwa hivyo upande wa vioni huku wameshatathmini na mahesabu yote yamekwisha julikana, na insha Allah waumini wetu wapenzi wote wa Masjid Kadafi wa ndani na nje wameanza kujitokeza na wenyewe inshallah. Na wewe ambaye bado unasuasua, basi tunakuomba inshallah biidhnillah, na kwa nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko ya Ibilisi, na wewe ujitokeze kuwekeza katika jengo hili la Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume swalla anasema mwenye kumjengea nyumba Mungu, basi Mwenyezi Mungu atamjengea mtu huyo nyumba yake peponi. Naamini sote tunataka maisha mazuri baada ya kufa hapa duniani. Huwezi ukayapata maisha mazuri ya akhera baada ya kufa kwako, isipokuwa uwe umeitumia nafasi yako ya uhai wako hapa duniani, umetenda yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mungu na wewe akuridhie katika siku hiyo ambayo wewe utakabidhiwa kwake, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi wewe uliotenda kheri ukatulizana ukatenda majambo ya kheri, irji'i ila rabbiki, rejea nafsi wewe kwa Mola wako, radhiyatan, mwenye kuridhia wewe nafsi yale atakayokupa Mungu mazuri mazuri uliokuwa unatamani, mardhiya, na wewe hali ya kuwa nafsi ni mwenye kuridhiwa na Mungu kwa vile ulivyopewa, utumie vizuri maisha yako ya akhera yaendelee kuwa mazuri. Kwa hivyo huu ndio mfumo wetu na utaratibu wetu ambao sisi jukumu letu tunatangaza kheri kwa mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Atakayefanya kheri na sisi inshallah, hii ni ibada, tutaandikiwa thawabu kana kwamba tumefanya. Kwa hivyo ambaye anaona upande wake kaja akatazama rangi akatuletea madumu ya rangi, fa ahlan wa sahlan. Ambaye atatazama upande wa masinki kule chooni, pengine kuna masinki anahitaji ukarabati, fa ahlan wa sahlan. Ambaye ataona anahitaji kutuletea mifuko ya sementi, tunapokea, fa ahlan wa sahlan. Ambapo anaweza akaona madirisha yanahitaji ukarabati, wakapatikanika mafundi seremala kwa ajili ya ukarabati, madirisha ya kwake ya kufunguka ya vioo, basi akakarabati, fa ahlan wa sahlan, walillahi alhamdu. Ambaye anaona kule juu anapaweza akapakarabati pakakaa vizuri, fa ahlan wa sahlan. Lakini mpaka leo tuna mtu wa kheri, kiongozi mzuri katika viongozi wa nchi yetu, wametufanyia mambo ya kheri, wametuletea kapeti la msikiti mzima, na kapeti ni la gharama kuliko hata lililokuwepo, lakini tulihofu kulitandika kule kwa wanaume kwa sababu ya zile athari ya mbanduko na mbabanduko wa kule juu, ambapo ulikuwa unasababisha maji kukaa na maji yakituama yanatafuta njia kwa lazima ya kutokea. Kwa hiyo maji yalipokuwa yakipenya yakidondoka, pengine yataleta athari kutuharibia yale makapeti mengine, hivyo tukaona kwanza tusiyatandike.
Tufanye ukarabati insha Allah. Mara tu mambo yakiwa mazuri na kheri zenu zikiwa zimejitokeza kwa wingi, basi mwezi wa Ramadhani insha Allah tutaingia kuswali katika msikiti uliokuwa mpya kana kwamba umejengwa jana, leo au sasa hivi umezinduliwa. Kwa hiyo nakutakieni kila la kheri, ndugu yenu katika imani Sheikh Mustafa Rajab Shaban, kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, mpenda maendeleo, mpenda umoja, mpenda maelewano, mpenda ushirikiano, tunasema insha Allah. Na yeye Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ana kauli ambayo inasema na inaatendi sana, jitambue kwamba wewe ni muumini wa dini ya Kiislamu, kiumbe wa Mungu. Badilika. Kama ulikuwa hufanyi kheri, sasa badilika, ufanye kheri, acha mazoea. Kama ulikuwa na mazoea ya ubakhili na kutofanya ibada na kutofanya matendo ya kheri, anza sasa kutenda matendo ya kheri. Na kutakieni kila la kheri. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.